Wafanyabiashara na wachuuzi wadogo wadogo wa soko la Kongowea mjini Mombasa walalamikia kuzorota kwa biashara ya tikiti maji kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Baadhi ya wafanyabiashara tuliozungumza nao wamesema kupanda kwa bei ya bidhaa kumechangia biashara yao kuzorota.
Wananchi sahii umepanda juu, pesa hazipatikani. Sasa unakuta especially kitu inaitwa sima, unga venye umepanda bei, unakuta mtu kuja kununua matunda inakuwa ni ngumu sana. Alafu
Kwa sasa hata vile madozi wetu vile wanatulipa hapa sasa hii hapa sokoni si kama kitambo vile tulikuwa tunalipa, kwa sababu sasa hii uchumi imekuwa juu sana.
Catherine Mwende, mfanyabiashara wa tikiti maji, amefanya kazi hiyo kwa takriban miaka 15. Amesema kwamba wimbi la siasa na uchaguzi kwa ujumla umechangia pakubwa kwa biashara ya tikiti maji kushuka.
Biashara kwa sasa hivi haziko vizuri sana, hasa wakati huu ambao ulikuwa ni wa uchaguzi, watu wengi walisafiri.
Na wenye walisafiri kwenda kupiga kura mpaka sasa hivi tunavyoongea, kuna wengine bado hawajarudi. Sasa unakuta mitaani ama kule matauni kazi zimeshuka, na sasa kule kusipokuwa na kazi, hata unapata pia huku kwetu pia upande wetu unakuwa kugumu. Sasa hii inauzwa shilingi 40, na wiki mbili kabla ya uchaguzi meloni kilo moja ilikuwa inauzwa shilingi 20.
Sasa hata watu wanaogopa kusafiri kuleta biashara huku sokoni, watu wanaogopa kutoka nje kuleta biashara huku sokoni.
Aidha, pia wameomba serikali kuboresha mashamba kwa kupunguza bei za mbolea na mafuta ili wawezeshe kusafirisha bidhaa zao kwa urahisi.
Hasa kuboresha, waboreshe kwanza wale kule mashambani, alafu pia waangalie watupunguzie bei ya mafuta, ndio gharama za usafiri pia ziwe vizuri.
Atakayeingia basi tukae tulie mchagua sisi. Akiingia tu hivi aturudishie kazi venye ilikuwa kama kitambo hivyo, kazi irudi normal.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka mjini Mombasa, mimi ni Kaka Isa.